Kuliko mtu anakuja hapa alafu anakuja na watu kwa lori, anakuja kufanya kazi kwa kiwanja, haiwezekani. Wale watu ambao wanafanya kazi ya mkono ya kuleta maji na vitu vingine, na hao vijana wenye wameketi hapa.
Tuko na watu hata wanatarajiwa kuuza shamba. Sasa nimeonelea apart from biogas na kitu kingine hii, tukuweko na kitu kama training college ya electrical engineering au mechanical engineering kusaidia watu watoto wa hapa ili wafanye pia kazi hapa.
REREC na Renewable Energy wametuambia ubaya wa huo mradi, environmental impact assessment kwa wananchi wa hapa.
Hii ni kitu tulikubali kitambo. Siku ya leo ni kuweka tu mkono, alafu tumngoje in the next 2 weeks. Hii kamati imefungulia hii kiwanja, mandege imewahi kuanguka hapa. Si mnajua sasa tulikuwa na network ya hali ya juu.
Hii stima mkiekewa under matching fund itakuwa free. You don't need to pay money to be connected. Under hii mradi tumefanya na governor, that is the agreement. So you, as the community, you won't pay money during installation. But sasa mkishaekewa mita, mtakuwa mnalipa the bills za KPLC. Tunaelewana? Lakini kabla mwekewe mita, as a beneficiary mko na cost ya kufanya ya inaitwa electrical wiring. Na hiyo electrical wiring lazima ifanywe na mtu ambaye amepewa certificate ya EPRA. Si mtu yote tu anafanya, kwa sababu unajua pia stima ina hatari zake, si ndio? Unaweza wekewa stima vibaya, ufanyiwe wiring vibaya, alafu ikuletee madhara. So but we will come specifically for that agenda. Na kwa sababu the community here pia mta benefit out of this project by getting electrification, we are still going to come back. Tutawaambia manufaa ya stima ni nini, tutawaambia msitapeliwe, kwa najua kuna watu hapa watakuja kuwadanganya. Nipatie ni 5,000 ndio nikuletee stima haraka, msikubali, si ndio? Stima itakuja bure.
Wale youth women group watakuwa wanakuja hapa wanakuwa trained, alafu tunaenda kufanya practicals huko kwa Iboma. Tunataka wajue hizi vitu zinafanywa aje practically, na hiyo haitakuwa inachajiwa, itakuwa ni free. Zingine zinafanywa hapa na zingine zinafanywa kule nje mashinani.
Wewe jitayarisha, kuwa tayari. Kazi hapa once mradi kama huo ukikuja, kuna kazi mingi sana. Kuna wale za kuapply zitawekwa kwa gazeti, watakuwa wameindicate qualifications. Kama una qualify, apply. Pia kuna zile zingine zenye hazihitaji qualifications, kama watu wa mjengo, vile engineer Jesse amesema, utakuja uuze maragwe kwa wafanyi kazi hapo ama kitu yoyote. We angalia penye utaweza kufanya kazi, take that opportunity. Hii mgao ya 45 million, mgao ya 45 million hiyo inaenda towards usambazaji wa stima. Vile tumepatna na REREC, kuna areas zenye wame mark out kwa sababu tuliwapatia 45 million na pia hao wakaongezea 45 million. Kuna area vile mmesikia Diana Khalwale akitaja akasema kuna areas mbili hapa Bumula zenye zitanufaika kwa hiyo mradi, kwa sababu wainjinia walikuja wakaangalia vile stima imesambazwa hapa, wapi ndio penye wanaweza wakaanzia na wakafikisha kila pahali. So wakati wataanza kukuja, because that one we are also expecting the 2 weeks, watakuja hapo wana launch hizo, watuambie how long they will take kufikisha stima penye nafaa ifikishwe. But pia ile nataka tu kuambia, that is the first phase. Hiyo tu ndio phase ya kwanza. Wakishamaliza hiyo, county itaongeza another 45 na pia hawa wataongeza another 45 to continue rolling out.